Ama nukta ya tatu ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka mto kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, yani ukawa umejump, umeruka kutoka upande kwenda upande mwingine wa mto, basi njozi hiyo inakujulisha yafuatayo kwamba utaokoka katika matatizo mazito na shida nzito na utanusurika kutokana na adui zako. Hiyo ndiyo maana ya kuruka mto usingizini upande hadi upande mwingine. Ni nukta ya tatu hiyo ya njozi ya mto usingizini. Ama nukta ya nne ya njozi ya mto usingizini tunasema naharu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatokea nyumani kwake, akaota mto unatokea nyumani kwake na haujamdhuru mtu yeyote, basi njozi